Unaenda wapi? Unaenda kufanya nini? Kusoma nini? Nani amekuambia uende shule? Alikwambia uende shule nani? Kazi za ndani umefanya? Umefanya kazi za ndani? Umepiga deki? Umefagia nyumba? Umeosha vyombo? Umefua? Unaenda wapi sasa? Kufanya nini? Nani amekuambia uchukue vitabu uende shule? Nilikwambia hapa hakuna kusoma wewe mtoto. Umesikia? Nilikwambia hakuna kusoma. Hey, tena naambia nakuumiza. Nakuumiza wewe, mimi ni ukoo wako. Kwa nini unanisumbua wewe mtoto wewe? Nani amekuambia uchukue vitabu uende shule?
Naomba nisamehe.
Hey, haya ni makubwa. Nikusamee wewe panya wewe, nilikwambia uende shule. Si nilikwambia usio ukienda shule wewe?
Mama, nataka kwenda kusoma.
Unataka kwenda kusoma hapa? Nani alikwambia siku hizi nataka wewe usome? Wewe nilikwambia hakuna masomo kwenda kwa shule. Wewe ni mfanyikazi wa nyumba. Unasikia wewe mtoto wewe? Kwa nini usikie? Nakuumiza? Na nitakuumiza kweli, maanake mimi hata nikipata nafasi hata naweza kunyonga wewe. Shenzi wewe. Hebu simama, hebu inuka. Kuanzia leo, unanisikia vizuri wewe mtoto? Nataka ukirudi ukuna kutoka kwa hii nyumba, kazi ni kufanya kazi, uoshe vyombo, upike na utafute kuni. Umesikia? Eh? Shenzi wewe. Kwa nini unasumbua wewe? Mbona unanisumbua? Nikupate tena kama umeshika vitabu hata unataka kwenda shule. Huna mama, ukiambiwa huna mzazi, elewa huna mzazi.
Mama bado anatesa ule mtoto we.
Mambo ya kuja kunisumbua sumbua hapa. Hata kwani mimi nilikwambia mtoto sitaki hizo stori zako wewe. Wewe shule huendi.
Yaani ule mama bado anatesa ule mtoto we.
Mimi sitaki
Mimi nimekuwa hatari we.
Uache kunisumbua wewe. Sitaki uende shule ufanye kazi ya ndani. Umesikia vile nasema? Ngoja nikupate umechukua hii miguu yako na hizi vitabu hata unaenda shule. Ndio utajua mimi si mama yako, mshenzi wewe. Hapana kuniletea ujinga hapa. Yaani unafikiri mimi unanishtua? Nikusamee kama nani? Kwani mimi ni Mungu wako? Usiniombe msamaha wewe, mimi natasikia ndani, uende ukasafishe nyumba, ukapige deki na sitaki kuona. Umesikia? Haraka, kimbia. Haraka ndani. Shenzi wewe. Ndani huko. Na mtoto kunisumbua kwanza. Hapana mtoto kunisumbua sumbua.
Ah, unyanya yako kweli. Eh. Mpaka leo nimpashe. Nyanya. Bibi. Ah, hako kweli. Bibi.
Eh?
Uko shambani?
Niko huku.
Ah, naja basi njoo nikupashe.
Eh.
Eh.
Niko huku shambani.
Ah, njoo nikupashe.
Njoo. Ah, wewe huwezi kuja huku.
Nini unalima lima sai? Eh.
Ah, najaribu kutengeza hii miogo. Mvua imekuja imekunyeshea mpaka imeinama, ingine imevunjika.
Mambo.
Eh, sawa.
Eh.
Jamani.
Eh, nimekumisi.
Wewe tangu ufunge skuli hata huji kuniona.
Ah, ah, unajua kitu imenileta tu huku. Yaani hiyo kitu inaniwashawasha tu sana mpaka nikwambie. Mjukuu wako.
Yupi huyo?
Eh, anaitwa Mashaka.
Eh.
Nakwambia ule mtoto anateswa, nyanya anateswa.
Huyu Mashaka huyu mdogo huyu Mashaka.
Eh, Mashaka huyu anateswa.
Eh, eh. Eh.
Yaani ule mama Anampea kazi mingi, ani mtoto mdogo anaenda maji anabeba 20 lita, anakata nyasi, anachotea ng'ombe maji, ani ule mtoto analia, ana uniformu, shule aendi, anateswa.
Ehe. Ah.
Ani nilifika kwa ile nyumba, nikasema tu hata kama ni mateso, wanafanyanga hivi.
Eh.
Ule mama anaamka anaambia ule mtoto, anaambia Mashaka, huyo mjukuu wako, toka sijui nikuende unichotee maji unipelekee kwa bafu, unifulie.
Babake hajarudi tangu aondoke.
Babake hajarudi. Na si nilisikia story babake alimkujia, lakini bado ule mama alimkatalia. Sasa sijui na anamtesa kumtesa.
Eh?
Sasa tutafanyaje? Hiyo tu ndio ilikuwa issue yangu.
Sasa wewe wataka nimwambie baba yenu?
Sasa itabidi tu umwambie babake juu ule mtoto anateswa, ule mtoto analia usiku na mchana, hali apewi maji.
Nenda mpigia simu leo leo.
Hey.
Nenda mpigia simu nizungumze naye, kama akiwa ataweza achukue hata kama ni ruhusa kule kazini, hata kama ni weekend hii Jumamosi na Jumapili akimbie aje atupe ruhusa nimchukue huyo mtoto, maanake naona huyu atamuumiza huyo mtoto.
Hey. Hey. Huyo anamuumiza, si eti atamuumiza.
Hajaanza kwenda skuli.
Au mtoto hajaanza kuenda shule, hadi hizo pesa zenye unatumanga wanakula.
Umefanya kitu kizuri sana kuja kuniambia, maanake mimi huwa sijui.
Hey.
Mi naona mtoto amekaa vizuri, na huyu baba yenu hata sijui namna gani, hajui tabia zake huyo mwanamke.
Ndo nashangaa.
Nitakuja twende nyumbani, nenda mpigia simu leo leo, nitampigia simu na saa hizi yuko kazini, sijui hata akirudi jioni, sijui ni saa ngapi. Nitampigia simu, ikiwezekana afanye juu chini, ule mtoto anipe nikae naye.
Achukue ule mtoto. Yule mtoto anateswa, yani hata kukunywa chai, kukula hali, ako tu shamba anaenda, yani nani katoto kadogo shule aende.
Ah, ah, ah. Na huyo mama yuwafanya nini?
Yule mama amekaa, akiamka asubuhi yeye ni kukaa, apikiwe chai na yule yule mjukuu wako Mashaka, apike chai, afanye kila kitu, aoshe vyombo, ni huyo tu mtoto.
Eh, atamtoa roho. Huyu naye sijui ukimpigia simu huwa ana shughuli, yaani hizo shughuli zao huwa mtu hapokei simu. Ah, halo halo, vipi mwanangu? Habari za siku nyingi. Marahaba. Na kwa nakutamani mwanangu, mpotea basi hata hampawi ruhusa. Eh, eh, aswa tulikuwa kwenye hiyo shughuli eh. Ah, basi na jana nikasema mie lazima nikupigie simu, kuna jambo la nisumbua la nikera mwanangu. Eh, habari ya huyu mjukuu wangu huyu ulomwacha huko nyumbani mdogo Mashaka. Ushasikia habari zake? Asema hana neno aja. Ehe. Sasa basi ninakuja napata habari. Sikwambii huyo uliosema, maana wewe najua hasira zako, waweza kuja ukaanza kusema huyu mtoto aleta udaku, lakini nishapata habari, ukija nitakwambia. Basi huyo mtoto nasikia ndio mfuaji, ndio mpigaji deki, ndio mleteaji ng'ombe nyasi, ndio mtekaji maji ya kunywesha ng'ombe, huyo huyo mpaka apike chai amletee mkeo hapo. Ye kila akiamka ni mgonjwa, yuko kitandani. Eh. Basi sasa huyu mtoto ndo anayefanya kazi zote, afagie, afanyeje, afanye. Sasa wewe hebu fikiria mtoto hata nasari hajaingia na skuli endi, nasikia nguo hizo uniformu zimpasuka, maanake akivaa hazioni maji. Sasa nguo za kufuliwa na yule kweli zitakuwa nguo za mtoto kuvaa? Basi wewe ukienda mahali huangalii nyuma. Mi ninalokuomba baba, nakusikia. Ehe, ulizipata hizo habari ukapuuza, yaani uliona ni urongo, hawezi kufanya hivyo. Wewe umemwamini sana mpaka wasema mwanamke hawezi ku hey, jamani nyewe watoto wa kiume. Sasa basi mi nishahakikisha kabisa, lile ninalokuomba mwanangu ni ufanye bidii juu chini, njoo, haidhuru mimi hata kama ni biashara za kuuza omena, hata kama nini nitafanya, lakini ule mtoto unipe nikae naye mimi.
Mwenyewe nitakuwa nitamtafutia shule hapa hapa atasoma. Siwezi kukubali mtoto apate shida namna ile na zae wake, lakini huyu wangu we fanya juu chini. Sitokutia hasara kukwambia oh, sijui nilete nini, tutafanya bidii sote, maana mimi ni mtu mzima, kuna leo na kesho, lakini tutafanya bidii sote. We ukipata utamwangalia na mimi pia nitajitahidi nimwangalie, lakini mtoto aishi kwa amani. Hata hiyo serikali yenyewe ikisikia mtoto yuwateswa, utafungwa. Basi hii madhumuni yangu hivi kukupigia simu ni kwa sababu nitaka huyu mtoto umnyang'anye ule bibi, mpokonye, uniletee nikae naye mimi. Mi nitauza viazi, nitafanya nini. Yule mwanamke mwanzo yeye mwenyewe kwao mamake alikuwa akifanya biashara ya omena, matumbo ya omena. Una habari? Hao wankulia kuuza matumbo ya omena hao kila siku, mamake hiyo ndo kazi alikuwa akifanya. Na ule mwanamke wewe ulifanya kumstiri. Maana ule mwanamke alikuwa hana hata pa kwenda yule. Alikuwa yuwahangaika barabarani, hajijui hajitambui yule mwanamke. Kiankonda kama kijiti. Sasa wewe ankupata wewe zuzu mpumbavu, wakaa ukimtumia pesa tu ukimwambia uangalie watoto, wewe mwenyewe huji ukaangalia. Fanya hata kama ni livu, hata kama ni ofu, fanya bidii ufike tuje uangalie hayo mambo. Mimi nimejitolea, aidha yule mwanamke akae ama yule mtoto unipe. Hautaki mimi naingia serikalini, mtoto ateswa hapa. Haya. Haya, sitaki kukutia hasara ya nini ya muda. Haya, utanijulisha. Fanya bidii unijulishe baba. Fanya bidii unijulishe, nipigie alafu ukija.